Naam,
Nataka kuendelea kuwaelimisha kidogo. Jiji la South Africa tayari lilikuwa limesha upamba na kuupokea Uislamu vile vile.
ndio.
Kwa mfano Johannesburg kwa hivi sasa ndio vyuo vikubwa vya Kiislamu vinavyototoa makadhi, mashehe, maimamu, walimu wengi wa kisayansi katika Uislamu, basi vyuo vyao viko Afrika ya Kusini. Pale Wareno nguvu zao zilianza kupungua, lakini walipoendelea kufika kila mahali, wakaivamia Msumbiji, wakaipata vizuri. Kutoka hapo maeneo mengine ya kuja mwambao wa Afrika Mashariki na ya Kati hawakuweza kupafunga pengine, ila walikuja kuanzisha mzozo mkubwa wa kuipiga Kilwa.
Hapa katika hii South Africa, hapa katika hii mji wa Johannesburg ambapo kunapatikana vyuo vikubwa vikubwa vya Kiislamu.
Naam,
Katika historia kuna baadhi ya wanawazuoni ambao wametoka katika vyuo hivyo ambao tunawakumbuka.
ni kweli wapo baadhi ya wanazuoni wanaokumbukwa kwa hivi sasa. Siwezi kukupa listi kubwa ya sasa, lakini mmojawapo ni Alhaji Mohamed Deedat. Yeye amesoma pale, ameconvert na akawa tayari amekuwa ni mtu aliyeendeleza dawa kutoka Afrika mpaka nchi za Ulaya, mpaka umauti unamkuta. Kwa hiyo wapo wengine wengi.
Okay, walipokuja Msumbiji hapa Wareno walifanikiwa.
Walipokuja Msumbiji Wareno, tayari kulikuwa wamekuta himaya ya Uislamu kwa sababu ulishafika Sofala, walikuta, lakini wakawa watu wamewakuta baadhi hawajijengeka kwa imani, na wao walikuwa wakifika wanadanganya kwamba hivi hii sio, lakini baadhi ya watu pia walikuta tayari utawala wa Msumbiji au Musa Mbiki alikuwa mfalme aliyetawala kule, lakini kwa kushindwa kwao wao wakaita oh, Mosambiki.
Mm, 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 mm,
Kumbe ule mji tayari ulikuwa wa Kiislamu na unatawaliwa chini ya himaya Sheikh Musa Mbiki,
mm. Yaani aliyekuwa mtawala wa mji wa Msumbiji ambao tunaupokea kwamba ni Mozambique, yani yule mwenyewe alikuwa anaitwa Musa, Sheikh Musa Mbiku.
ndio Sheikh Musa Mbiku, na
Kwa hiyo kutoweza kwao kuita Musa Mbiku.
pronunciation kuwashinda, kwa hiyo wakaita Mozambiki, Mokambikiu, lakini tayari ulikuwa mji ule wa Kiislamu, na hapo uliopoona kwamba wanaanza kushambulia wakaendelea kukimbia.
Aha, ah, mm, mm,
Kwa mfano shekhe mmoja alim alikimbia akaja akafika mafiko yake akafikia Dar es Salaam huku pembeni wanaita Msasani.
mm, mm,
Msasani ina maana ni kwa Shekhe Musa bin Hassan, Musa Hassan, na yeye pia alitokea huko, lakini kwa sababu aliondoka pronunciation ilipotea, na jamaa zetu hawa wa Kimakonde, mnakaa wapi? Sisi tunakaa Msasani kwa Musa Hassan. Kwa hiyo tena wakaita wazungu waliposhindwa wakasema oh, Msasani.
mm. Ah. Kwa hiyo hata huyu Musa Hassan alikuwa ni mmoja katika wanawazuoni wakubwa sana ambao walitoka katika mji wa Mozambique.
Naam, naam, naam,
Na okay? Ambaye ndo asili yake huu mji tunaoita Msasani.
Msasani, naam,
Ah, okay.
naam.
Moja.
Mahusiano makubwa ya mwambao yalikuwa mazuri na makubwa kwa sababu ustaarabu ulikuwepo, watu walikuwa hawatofautiani sana, lakini watu wa inland interior haikuwa rahisi, ndio maana walikuwa wagumu sana, lakini ujanja uliotumika na watu wa kutoka magharibi ndio umewanufaisha wengine, lakini haikuwa dhamira kuwa hiyo, kulikuwa hakuna mawasiliano kabisa.
Mm, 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 mm. Shekhe Faki Mfaume Badi, ukiacha hayo ambayo ulioyazungumza yote ambayo yanaupa umaarufu mji wa Kilwa, je, kuna lingine lolote ambalo unataka uzungumzie Kilwa?
Naam.
Kuna sehemu huwa naisikia, kuna sehemu inaitwa Kipatimo ni
Naam. Kwanza Kilwa Imezungukwa na miinuko ya milima sehemu hizo zinazoitwa Kipatimu. Lakini ndani ya Kipatimu kwenye milima hiyo kuna pango moja linakadiriwa kuwa na kiza kinene katika dunia haijapatapo kutokea. Lakini pango hilo unapoingia upande mmoja kwenda upande mwingine halina zaidi ya mita 300. Lakini unapofika ni kwamba wale watembeaji kwenda kulichunguza lile pango, basi wanalazimika lazima washikane mikono, kwa sababu mkiachana kushikana mikono basi na maana nyie kwa kiza kile kila mtu atakuwa na mwelekeo wake, watu wanapotea. Kwa hiyo nasisitiza watu wawe na hamu sana ya kwenda kutembea Kilwa, kwenda kujionea. Lakini pia si hayo tu, Kilwa bado kuna mabwawa ambao kuna wanyama ambao kwa watu wa maeneo yale ukifika, familia zinazohusika basi wanawaita kama vile viboko, wakatoka nje wakaja wakasalimia wakarudi. Kilwa kwa ujumla imebarikiwa kuwa na mambo mengi mazito. Kwa hiyo huku sehemu za Kipatimu kwenye mapango yale na mapango mengine ya pwani zinazo alama zilizoashiria watu wa mwanzo kuingia kwenye mapango yale, kuweka alama ambazo zimenasibisha kupatikana watu kuweza kuzungumza, michoro mbalimbali iliyoonyesha. Baadaye watu walilazimika kuandaa sauti, ndivyo walivyoweza kulazimisha kupatikana maneno sahihi ya kwamba nini kinachofanyika kwa wakati ule. Labda nikurudishe nyuma.
Bismillah.
Kilwa ni sehemu ya Sahel na ndio ilikuwa makao makuu ya biashara na watu lugha mbalimbali kutoka ndiko sahihi Kiswahili kilichopatikana. Watu hawakiimbi Kiswahili, wanakizungumza kama kilivyo. Unajua kuimba namna gani? Wanatamka maneno ya Kiswahili, lakini panatokea na mnamkuta mtu ana tonation ya kama kukipindisha, lakini hususa ukikuta eneo la Kilwa Kisiwani na maeneo yake ya pwani, kama mtu akwenda skuli kusoma akaweza kuzungumza lugha nyingine kujifunza, hana lugha nyingine ya interior wala hana lugha nyingine, wanazungumza Kiswahili tu, wanazungumza Kiswahili tu. Kwa hiyo Kilwa imezidi kujiongezea umaarufu, lakini napenda kusisitiza Watanzania, wana Afrika Mashariki, wana Afrika ya Kati, Afrika na dunia mzima, hebu njoni Kilwa mje kuona kuna mambo makubwa. Kwa mfano vita iliyokuwa ikipiganwa na Wareno, waliweza kushawishi Waholanzi, wa Belgiji, Wafaransa, Wajerumani wakatengeneza mob ya kutaka kuja kuiangamiza Kilwa. Kwa hiyo walitengeneza submarine moja kubwa kabisa kuja kuangamiza ustaarabu na mambo ya Uislamu kwa ujumla. Lakini dunia ilikuwa tayari imekwenda juu, siri ikasikika na ndoto pia wale watu maalum ambao walikuwa ni mashehe na watu wa ibada wakafanikiwa kupata ndoto kwamba mji huu utakuja kuangamizwa hapa makao makuu ya serikali ya Kiislamu.
Katika lugha, katika naam, ndio.
Kilichofanyika,
Ndio.
watu wa mji wa Kilwa walipewa kafyu ya kwamba tumuombe, tufanye ibada maalumu ya nyongeza, tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na watu wanaokuja mabeberu kutaka kutuangamiza. Ikatolewa amri ya watu kufunga siku 90. Lakini kila baada ya sala walitakiwa wakunuti kumwomba Mungu, kinachokuja mbele yao hawakijui, basi wanaomba wapate nusura. Ukiacha kunuti ya sala ya asubuhi, mchana dhuhuri walikuwa na kunuti, laasiri walikuwa na kunuti, magharibi walikuwa na kunuti, pamoja na linshai.
Lakini pia wakaongeza ibada ya funga ya suna, walifunga miezi mitatu. Basi Allah kwa uwezo wake na kuwasikia watu wenye imani iliyojengeka, na pale walikuwa na baadhi ya wageni wamekuja, watumishi, watu wa nyumba ya Mtume, lao lilikuwa moja. Basi siku waliokaribia kuingia na waweze kupiga mizinga yao kuiangamiza kama walivyoweza kuiangamiza Kuwea, basi Allah alileta wimbi moja kubwa karibu mita 70, lakini maji yalipopungua meli ilishuka na kujipiga kwenye mwamba wa Kilwa Kisiwani, na merikebu ile ya kijeshi imegeuka jiwe mpaka leo. Yoyote anayetaka atutafute ili tumpeleke ama aende Kilwa akaangalie mambo mazito na makubwa yaliyopo Kilwa. Na sasa hivi kumepatikana utaalamu kutokana na ukweli, basi watu wanababaisha lile jiwe, wanasema Kilwa kuna Dhow Stone, yani jiwe la jahazi, lakini sio jiwe la jahazi, ni jahazi kweli imeangamizwa kutokana na maombi ya watu. Ni merikebu ya kijeshi ya nchi 5 ambazo walitengeneza silaha na batalioni zao zilikufa. Kwa hiyo watu wote wamegeuka jiwe na shape ya jiwe ya meli iko pale, na wataka watu waende wakaone wenyewe.
Tayib, sasa tu ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, kama tulivyomtambulisha mgeni wetu, na tunaendelea tena kwa wale ambao pengine watakuwa wanakutia kati simu au wameanzia kati simulizi hii, kwamba tupo na Sheikh Faki Mfaume Badi akitueleza yale yanayohusiana na mji wa Kilwa, utukufu wake, umaarufu wake, na jinsi ya Uislamu ulivyofika katika mji huu. Kuna mengi ambayo ameyazungumza, bismillahi mashallah, na tumeyapatia faida, na sasa hivi tunaelekea kufunga kipindi chetu, lakini mwanzo wa kipindi mwisho wa kipindi chetu ndio mwanzo wa mazuri ambayo mtayapokea kupitia hii kanati yenu, channel yenu ya Al Ameen TV.
Kabla sijafika mwisho, Mheshimiwa Bwana Habari, nilikuwa nataka kuwaonyesha baadhi tu ya mifano. Kwa mfano katika Afrika Mashariki yote, eneo la mwambao ni Kilwa pekee ndio limebakiwa jengo au walikuwa wanaita ni gereza ambalo lilikuwa lina wekwa mizigo, mali, lakini pia wale waliokuwa wanapinga kusafiri basi walikuwa wanawekwa humo. Jengo linaonekana kama hivi.
Iko Kilwa gani? Kilwa gani?
Hii ni Kilwa Kisiwani. Kwa hiyo jengo hili tunasema ni jengo lipo mpaka leo, na ukitaka unafika unaliona. Na labda niwaambie tu, nataka kutoa kidogo tafsiri muhimu. Kuna neno au mazungumzo yanasema Kilwa ilihifadhi au ilipokea au watu walichukuliwa utumwa. La, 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 la hasha. Kilwa haijawahi kukamatwa mtu wake kwenda kuwa mtumishi kama mtumwa. Lakini pia turudi kwenye fasihi, nataka niwaambie watu, unapoitwa mtumwa usije ukakasirika sana. Maana ya utumwa ni utumishi. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta watu wa kazi. Kwa mfano, watu waliowahi kuchukuliwa katika karne za mwanzo kama 400 walipelekwa India wakitokea Sanje ya Kati. Watu wale walipofika India walimkuta mfalme wa India ya Kaskazini bado ustaarabu haujaingia, lakini walifika kule wakagezwa kuwa ni maaskari. Waliposhauriana basi walimpindua mfalme wa India ya Kaskazini na watu wa Kilwa waliwatawala panapo miaka 5 mpaka 10. Baadaye walipopata elimu wakarudisha utawala wao wao wenyewe. Kwa hiyo Kilwa imenasibisha kupeleka machotara wengi sehemu mbalimbali katika dunia, na Afrika ni kontinenti moja ambalo Lina utajiri mkubwa na watu wake wako makini, na hivi sasa linapata development kubwa sana. Lakini unaweza kukuta, napenda kuwaambia vile vile, vita mbalimbali vimetokea duniani, lakini vita hivi vimeleta uanzishaji ya mataifa mbalimbali. Kwa mfano Bama. Bama ni masalia tu ya watu wa vita vikuu vya dunia walipokwenda kuwahifadhi kwenye visiwa vile. Baadaye maendeleo, kila miezi 6 wanawatembelea. Baadaye watu wale wakadai, mnatupa chakula kizuri na mvinyo mzuri na maji, lakini wapi wa mama? Basi landcraft zikatokea, zikaja baadhi ya nchi za Afrika, wakapita mpaka Afrika Magharibi. Kwa hiyo wakitangaziwa watu wanakwenda kutembea, watarejeshwa, wakaingia akina mama, wakaingia akina baba. Kufika kule basi wakaanza kufanya intermarriage, wakaoa, wakazaliwa, mpaka Bama imezaliwa, leo imekuwa nchi. Lakini napenda kuhakikishia kwamba Bama pia ni nchi moja tajiri sana, ni wakulima wazuri wa mpunga, ngano. Hii imetokana na mbolea ya samadi wanayoipata kutoka kwenye mapango ya Bama kuwa na popo wengi. Na wasisitiza jamani, viumbe popo msisikie, ni faida kubwa. Kinyesi chake ni mbolea kubwa ya samadi kuliko ni mbolea yoyote duniani. Lakini niwarudishe Kilwa tu, ukiangalia katika vipindi vyake vinavyorushwa vya utalii kwenye mapango ya Kilwa, hasa kwenye pango la Tung'ande, unakuta kuna popo wengi sana. Lakini ndani ya pango lile basi kuna kitu kama bwawa kubwa ambapo ndani yake popo wanaishi makundi kwa makundi. Kwa hiyo bwawa lile hutothubutu kukatisha, kwa sababu ukikatisha unaweza ukaungua, kwa sababu sophistication ya ukali wa yale mambo kinyesi cha popo cha muda mrefu kinaweza ikawa na hasara kwako. Kwa hiyo mimi nashauri sana kwa mvuto na muonekano na kupendeza kwa Kilwa, basi watu wafike wakaione. Lakini pia Kilwa imepoteza baadhi ya mashehe wengi kutokana na uonevu wa mataifa ya bara, naposema bara magharibi, walipokuwa wakifika na kuwanasibisha watu kuwafanyisha kazi, watu walikuwa wanaona kazi ni ngumu wakikaa. Kwa hiyo walikuwa Wajerumani wanawapiga mijeredi. Ndicho kilichoanzisha vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo imeanzia Kibata Kilwa na ikapiganwa sana. Uwanja wa vita upo Narung'ombe. Uwanja huu umefichwa, hautaki kuelezewa, lakini ile mnaosikia Jenerali Sheikh Abdalla Suleiman Kinjeketile alikuwa anatumia magic water kuwapa imani askari wake, ipo mpaka leo haijatangazwa watu wakaone, na mtiririko wa maji yale ya magic yapo. Fanyeni hamu mkayaone kupitia mbinu mbalimbali, mkiwataarifu watu wa utalii ili wafike pale wakawafikishe. Bado Kilwa ipo, ina mambo mengi ya ajabu, na ziko bandari au visiwa vilivyopita chini kwa chini. Wallahi, kwa faida kubwa tu watu na waomba wenyewe waende wakajionee mambo mengi ambayo yatawakumbusha mbali, yenye kupendeza na yenye kusikitisha pia. Mtafika eneo hilo la Magic Water, utakuta pia kuna baadhi ya eneo mafuu ya mababu waliopigana vita kuu ya dunia basi hayakuwahi kuzikwa, na bado marisasi wakati wa kiangazi moto ukiwashwa bado yanalipuka mpaka leo. Si haba, ukitaka yanapatikana, karibuni mfike. Lakini pia kwa kuwa ni utalii, sitaki kuwa muongo, uingiaji wa dini ya Kikristo katika Afrika Mashariki na ya Kati ulikuwa dini ni dini na ni kujenga imani ya kiroho. Nimezungumzia Uislamu ndio ulianza kuingia, alafu baadaye ulifuata Ukristo, ulipitia Zanzibar, sitaki kuingia sana, ulipitia pale na watawa watano ambao alikuwepo Askofu Spice ndio kiongozi, alikuwepo na padri mmoja, bruda mmoja na masista wawili.
Hawa walifanya kazi kubwa ya kuendeleza Ukristu uliopokelewa na baadhi ya watu waliopenda wa Matumbi, wa Ngindo. Kwa hiyo ndio uliwafikisha mpaka wakafika, lakini katika kuendeleza watu wengine hawakukubali, hususa Wangindo ni kabila ambalo lina unyonge, wasilolitaka hawalikubali. Kwa hiyo watawa hawa hawakufanikiwa kuendelea, walipoteza maisha yao sehemu ya Mikukuyumbu katika mpaka wa Liwale na Kilwa, na walipouliwa sasa na Kinjeketile, na wamezikwa pale na makaburi yao mpaka leo yapo. Jamani, karibuni Kilwa katika mbuga za Selous muweze kujionea mambo mengi ya historia ambayo yamekuwapo.
Ndugu watazamaji, naona Sheikh Faki Mfaume Badi amemaliza mambo yote, na ukizingatia kwamba mama yetu, kwa maana kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amezindua ile kitu inaitwa Royal Tour, kutangaza utalii wa ndani kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Leo nimehemewa shekhe, nilikuwa nataka nipige ya kishehe hapa, lakini mgeni wangu kanipeleka mbali. Sasa nadhani pengine nimrejeshe tena aseme, lakini haya yanatujenga, na hii ndiyo watania kwamba leo tunayasikia haya, leo tunayaelewa haya. Hebu tutoke twendeni kwa utaratibu maalumu katika hizi sehemu zilizotajwa, twende tukajionee kwa macho. Twende tukajionee kwa macho, tujifunze yale ambayo historia imeandika toka karne ya 3 ya 4 mpaka karne nyingine zilizokuja mbele baadaye. Naam, mgeni wangu, endelea.
Nilitaka tu kuwaambia pamoja na maneno haya ninayoyasema, nimezingatia na mambo makubwa. Kwanza namwombea dua nzuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jinsi Mwenyezi Mungu alipoweza kumpa muono na kufunguka na kuwatangazia dunia kwamba Tanzania hivi ilivyo ndivyo inavyoendelea na ndivyo ilivyo. Naomba sana itakapokuja Royal Tour 2 ikiongozwa na mahiri mchumi, Mwenyezi Mungu aliyempa baraka zote, unachokifanya atakijua, utakachomuuliza ndicho atakachokijua. Mwenyezi Mungu ampe uhai na afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan, amwezeshe, ampe afya bora kwa maisha ya kila siku mpaka hapo atakapomfikisha. Aendelee kuitumikia na kuwatumikia wananchi wa Tanzania na kuwagawia kile kinachostahiki kwa mahitaji yao ya afya kwa nchi mzima.
Amen.
Nawaomba sana Watanzania kwa pamoja tumuombee dua. Mwenyezi Mungu amuondoshee kila nuksi ya aina.
Amina, amina.
Mwenyezi Mungu amkinge na fitna.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie kila linalonasibika likubalike bila shari, bali kheri itawale juu upande wake.
Amin. Amin. Amin.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atampa nusura mpaka hatima.
Amin. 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 Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini msisahau niwaonyeshe tu picha hii mnapoona mwelekeo wa sura ya Afrika kutoka sehemu za Arabuni mpaka Afrika Mashariki. Pale niliposema Uislamu ulifika mpaka China wapi na visiwa vidogo vidogo, basi hii ni uhalisia ulivyokuwa umeonekana. Nasema asanteni sana, jazakallahu khairi. Kwa kipindi kingine tutaendelea kuelezea mengine. Maswali na majibu, jiandaeni kwenda kufanya hatua Kilwa. Asanteni sana.
Ndugu watazamaji, mmesikia mengi kutoka kwa mgeni wetu.
Mimi nataraji kitu kimoja kutoka kwenu watazamaji wa kipindi hiki. Kwa utulivu wa mazungumzo haya mtakapokuwa mmeyafuatilia, ni waombe mtengeneze maswali sehemu ambayo hamjaifahamu, kisha tutayapokea yale maswali, kisha tutaomba makutano mengine na mgeni wetu ili kutengeneza majibu na mazungumzo mengine ambayo yataleta faida.
Majibu
Lengo letu kuyazungumza haya kwanza ni kukumbuka historia na kuiweka historia kwa vizazi vijavyo, lakini pia kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Mimi nilikuwa natamani niingie deep kuhusiana na dini, lakini haya tuliyoyapata ni mazuri zaidi. Kwa hiyo kipindi kijacho tutamuomba mgeni wetu awazungumze wale viongozi mashehe wakubwa ambao walipatikana katika mji wa Kilwa. Lakini pia tutafanya safari kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuwashirikisha nyinyi watazamaji,
yoyote atakayekuwa tayari.
na yoyote atakayekuwa tayari, huenda tukaongozana naye katika safari ya mguu kwa mguu, twende tukayaone mapango hayo. Ila lile pango moja ambalo mkiingia mnatakiwa mshikane mikono msipoteane, lile singi.
Labda nikuongezee tu kunako pale karne za nyuma Kilwa maajabu yake kwamba wanasema kuna mambo mengine yametengenezwa na Mwenyezi Mungu tangu kuumbwa dunia, lakini mabaki yake yapo mpaka leo.
Ndio, ndio.
Kwa mfano mapango waliotokea wale mammals.
Ndio.
Mammals ni wanyama wakubwa wale ambao sasa hivi wanajaribu kuplani kuonyesha mifano yao katika baadhi ya studio. Lakini mfano mzuri ukitaka kuamini, mtizame Donasap, yule mjusi mkubwa aliyepelekwa Ujerumani. Sasa pia ukienda Kilwa utapatapo kujua, kwa sababu yule katoroshwa bandari ya Kiswele, na wakati ule Kilwa ndio ilikuwa inajulikana kabla mkoa wa Mtwara haujagawiwa, ili akatangazwa kwamba anatoka Lindi vijijini, lakini dunia mzima inajua kwamba Donasap alitokea Kilwa.
Ujerumani ndio.
Kuna mambo mazuri na kuomba muungane nasi katika kipindi kingine, lakini jiandae kwa safari. Asanteni sana.
Asanteni sana. Mimi ni siwe mwenye kuengeza mazungumzo na kushukuruni kwa ufuatiliaji na utazamaji mzuri wa kipindi chenu hiki na kanati yenu hii ya Al Ameen. Shukran wa jazakumullahu khairan. Lakini pia tuna kama ada yetu tunamwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wale wote ambao wanashirikiana na kiongozi mkubwa katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana katika nchi. Lakini pia kwa haya tuliyoyazungumza, dua maalum tunakuombea waziri wa utalii na maliasili. Mwenyezi Mungu naye akuwafikishe katika yale mazuri ambayo mnayoyataraji.
Na waziri wa utalii wa Zanzibar
Na waziri wa utalii wa Zanzibar na yani wote wale mnaohusiana na masala ya utalii pamoja na rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr.
pamoja na rais wa Zanzibar Hussein
Hussein Ali Mwinyi. Tunatamani Al Ameen TV tufike hizi sehemu na kamera yetu ili tupate kuzionyesha kwa wananchi kwa ufasaha, ili wapate kuvutikwa zaidi na hivi vivutio ambavyo vipo katika nchi yetu hii ya Tanzania.
ufasaha.
Tuungeni mkono. Mkituunga mkono sisi kazi yetu ni tabligh, tutafikisha. Sema hii ni moja katika uzalendo na kama walivyosema wasemaji kwamba hubbul watani minal imani, yani kuipenda nchi yako mtu, ule uzalendo wa kuipenda na kuitetea nchi yako ni sehemu ya imani. Kwa hiyo Ili Mwenyezi Mungu ametuwafikisha, mkitusaidia tutalifanya zaidi ya hivi tulivyovifanya. Asanteni sana na kushukuruni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.
Asante. Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru, ingawa kuja kukutana imekuwa ghafla, lakini nitaandaa mambo mengi zaidi nipate kuwajuza watu wengine, na tupaze sauti zetu mpaka kwa watalii wa nje wafike Kilwa inshallah.
Nashukuru. Ndio. Ndio. Inshallah, asante. Basi shukran. Asante sana, jazakallah. Amina. Amina, shukran wa barakallah. Na kipindi kingine tusitazungumzia na sehemu nyingine ukiacha Kilwa. Tunataka kuijua Zanzibar, tunataka kuijua Bagamoyo. Nafikiri inshallah tutapata hayo.
Tutakuwa pamoja na tutafika, na inshallah nitayaeleza kwa ufasaha zaidi maeneo hayo, kwa sababu ustaarabu wote umefika maeneo ya pwani ya Uislamu, hususan kitovu chake ni Kilwa.
Shukran. Asante. Asante.